Still on the holy month, the government has launched a relief food distribution initiative in Isiolo County, targeting 21 Muslim-majority counties during the holy month of Ramadan. Principal Secretary for the State Department of Petroleum, Mohamed Liban, flagged off the food consignment, urging Muslim leaders to ensure it reaches the most vulnerable community members. The relief package includes 300 bags of rice, 260 bags of beans, aimed at alleviating food insecurity, particularly in drought-stricken regions like Isiolo. Liban emphasized the government's commitment to supporting Muslims during Ramadan and reaffirmed its readiness to address potential food shortages should drought conditions worsen.
His Excellency the President kwa hii wiki ametarget 21 counties mahali Waislamu wengi wako ili waweze kupata Waislamu iftar. Kila mtu at least mchana umeshinda na njaa, labda ukuweza kuwa kupata kitu kidogo, uweze kupata kitu kidogo ambapo ya kujisaidia ili upate nguvu ya kuendelea na maombi. Kwa hivyo kwa Isiolo yeye ametuletea 300 bags ya 50 kg ya rice, 260 bags ya 50 kg ya beans ili hao viongozi wetu wa imam waweze sasa kupeleka kwa wale ambapo hawangeweza kujiweza.
Tunatarajia kwamba wale ambao wameathirika wataenda kunufaika ndio wakati wa iftar waweze kupata chakula. So tunashukuru sana vile PS amepata nafasi ya kututembelea na kuweza kuflag off hii chakula. Tunatarajia itaelekezwa kwa misikiti yote.
Tutakuja kugawia karibu misikiti 80 ya Isiolo. Misikiti hii yote tutaangalia kila area namna anavyokaa. Najua kuna area kidogo afadhali kuliko area zingine. Kwa hivyo kulingana na area tunakuja, tutaita maimamu wote wa misikiti wote watakuja, watapokea kulingana namna ambaye tumegawa.